Karibu Tuzo Online.
Kuendesha gari zuri la kifahari ni moja kati ya ndoto za binadamu wengi sana. Tatizo huja kwenye uwezo wa kununua gari hilo. Lakini kwa wenye nazo si tatizo, huwa wanapata kilicho bora kwa kutumia fedha zao. Diamond Platnumz ameendelea kufanya starehe na gari lake jipya Rolls Royce huku akiwa na msafara wa magari yake yote ya kifahari ambayo alinunua wiki kadhaa zilizopita. Endelea kutazama namna ambavyo anaendelea kuenjoy maisha hapa, tena anakuambia bado anaagiza Lamborghini hivi karibuni. Sasa ngoja niendelee kukupa undani na siri za ndani zaidi zilizopo kwenye magari haya. Katika hali isiyo ya kawaida, kampuni maarufu ya kutengeneza magari ya kifahari zaidi duniani ya Rolls Royce imezindua gari lake dogo aina ya Rolls Royce Sweptail linalouzwa dola za Marekani milioni 13 sawa na shilingi bilioni 29 za Kitanzania. Wataalamu wa magari ya kifahari wanasema gari hilo ndilo la gharama kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa duniani. Rolls Royce ni moja kati ya kampuni za kwanza kutengeneza magari ya kifahari na ambayo kipindi cha nyuma na hata mpaka sasa hutumiwa na viongozi wakubwa duniani. Mara baada ya uhuru, Mwalimu Julius Nyerere alipewa gari aina ya Rolls Royce na serikali ya Uingereza kwa ajili ya matumizi ya kiserikali. Kwa ambao wamepata nafasi ya kutembelea makumbusho ya taifa yaliyopo jijini Dar es Salaam, bila shaka watakuwa wamepata nafasi ya kuona baadhi ya magari aina ya Rolls Royce yaliyotumiwa na serikali ya Mwalimu Nyerere. Gari hili jipya ambalo limewaacha midomo wazi watu wengi duniani, ikiwamo matajiri wenye pepo la magari ya kifahari, limetengenezwa baada ya mteja binafsi ambaye hakutaka kutajwa jina lake kusema yupo tayari kulinunua kwa ofa hiyo. Sasa Rolls Royce walikataa kumtaja mteja huyo, lakini walisema ni mtu mwenye ukwasi usio na shaka na alikuwa ametoa kazi kwa kampuni nyingine zimtengenezee ndege binafsi na boti ya kifahari kwa muundo ambao utakuwa na mfanano wa gari jipya. Sweptail ni aina ya gari la kifahari zaidi na gharama kubwa kuwahi kutengenezwa na kampuni yetu. Gari hili limetengenezwa kwa maombi ya mteja binafsi. Huyu ni Giles Taylor, mkurugenzi wa ubunifu wa kampuni ya Rolls Royce Motor Cars. Timu ya Rolls Royce ilifanya kazi kwa karibu na mteja huyo na kutengeneza gari hilo ambalo lina muonekano kama Rolls Royce ya mwaka 1920 na 1930 hivi, ikiwa na sehemu za kuhifadhi vitu vya gharama vya mteja huyo. Sasa gari hilo lina uwezo wa kubeba watu wawili na sehemu yake ya juu imetengenezwa kwa kioo cha aina yake ambacho kinalifanya kuwa na muonekano wa kipekee sana. Kwa kiasi kikubwa Sweptail limetengenezwa kwa matairi ya aluminium na kampuni hiyo imesema hakuna gari jingine walilowahi kutengeneza kwa mfumo huo. Lakini pia kwa mujibu wa Rolls Royce Motor Cars, mteja huyo alitaka gari hilo kuwa dogo lakini la kisasa na lenye uwezo wa kubeba abiria wawili tu. Mbao aina ya makasa Ebon na Paldao ziliunganishwa na ngozi nyeusi na vionjo vingine vya siri kunakshi muundo wa ndani wa gari hilo. Lakini pia kwenye gari hilo kuna batani moja kubwa ya kubonyeza ambayo akibonyeza sehemu maalum hufunguka ambapo huweza kuhifadhi briefcase yake. Lakini pia batani nyingine iliyopo katikati kufungua sehemu ambayo anaweza kuhifadhi mvinyo wake na ukaendelea kupata ubaridi. Yaani unaweza kusema kwamba ni gari ambalo ndani yake kuna friji. Sasa wakati analitambulisha gari hilo nchini Italia, ofisa mtendaji mkuu wa Rolls Royce anaitwa Torsten Muller-Orvos, yeye alielezea Sweptail kama gari la aina yake ambalo linaonyesha ni kwa kiasi gani kampuni yake inavyomjali mteja. Lakini pia moja kati ya jambo la kushangaza ni kuwa magari yote ya Rolls Royce hutumia ngozi ya ng'ombe dume peke yake kutengeneza siti zake. Sababu ni kuwa watengenezaji wake huepuka ngozi za ng'ombe jike kwa kuwa zinaweza kuwa na mikwaruzo ambayo mara nyingi sana hupatikana wakati ng'ombe jike akiwa ana mimba. Sasa gari moja hutumia ngozi za ng'ombe dume wanane ili kuweza kukamilika, na ng'ombe dume ambao hutumika kutengenezea mfumo wa ndani wa Rolls Royce hufugwa sehemu maalum barani Ulaya ambako hali ya hewa ni baridi kiasi kwamba mbu hawezi kuishi, na hivyo kuwafanya kutoa ngozi isiyo na mkwaruzo wa aina yoyote ile.
Rolls Royce Cullinan 2021, gari mpya Diamond Platnumz, ni gari ya kifahari sana katika magari maarufu duniani. Yaani ukiongelea magari ya kifahari, hili lazima ulitaje katika list. Mfano ukiulizwa magari ambayo yapo katika chati kwa sasa, kuna BMW X7, Mercedes-Benz GLS Glass, kuna Mercedes AMG GLS 634 Matic na magari mengine mengi sana. Baba lao ndio hili Rolls Royce Cullinan inaanza kuuzwa kwa dola za Kimarekani 335,350. Ni moja kati ya magari ya kifahari na kwa sasa ni magari yanayotizamiwa na watu wengi mashuhuri duniani. Sasa kwa nini ununue Rolls Royce Cullinan? Lina nini cha ajabu? Sisi tuna sababu ambazo tunaweza kukupa hapa. Kwanza ni gari ambalo injini yake imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Hata ukiwa unaendesha linatembea bila mungurumo, yaani wewe unapita mtaani kama bata vile. Si unajua bata anavyotembea. Lakini pia ni gari iliyotengenezwa siti zake za ajabu, yaani unaweza ukazisit zikufanyie massage na kweli unafanyiwa massage, maisha yanasonga. Lakini pia acceleration ya spidi ya gari hizi ipo juu sana, tofauti na magari mengi duniani. Yaani ukikanyaga spidi mara moja ile vup, spidi inapanda hadi kwenye 60. Lakini pia ni gari inayohimili katika hali ya hewa yoyote, sehemu yoyote katika hii dunia, jangwa, barafu na sehemu nyingi duniani. Pia ni gari ambayo unapewa warranty ya miaka 4 ukinunua kwa miles zozote zile ambazo utazozitembea. Nikumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.